Shukran, hujambo na karibu mtazamaji. Naitwa Abdallah Abraary. Leo tukiwa tunasherehekea siku ya lugha mama duniani, tunafahamu lugha mama ni utambulisho wa vizazi. Hazihifadhi tu utamaduni na historia, bali huhifadhi hekima na huunganisha vizazi. Je, unadhani kwamba kizazi cha saa hizi kinathamini umuhimu ama kinatilia umuhimu lugha mama? Tuambie hapo chini. Na je, lugha mama yako ni gani? Tusalimie na tutakuwa tunapata mtu wa kujibu.
Ndiyo, inathaminiwa na watu wengi wanaiongea kama kawaida.
Na lugha ya mama yako ni gani?
Ni Kikamba. Na huwa yaongea hata kama tuko mahali popote, wa mama yaongea.
Labda utusalimie alafu tutapata mwingine ambaye atajibu.
Atinda ata.
Ati.
Kwa majina ni Rose Wangui. Wengine wanathamini ingawa kwa hii generation kuna wenye huwa wanaharibiwa na hizi lugha zimetokea kama Sheng, ambapo wengi wanachanganya lugha. Sasa utakuta watu kiasi tu ndo wamejua lugha ya mama vizuri na kuielewa na kuitilia maanani.
Oh, vizuri. Na vipi ukiangalia hawa wazazi? Wazazi wanasaidia vipi ama wanachangia vipi katika kulea ama katika kukuza lugha kwa mtoto?
Wazazi wanaisaidia juu anapolea mtoto anamwongelesha lugha ya mama. Lakini mtoto anapofika wa kwenda shule anaingia kwa environment yenye inaongea lugha tofauti. Ambapo unapata mtoto hata anasahau lugha ya mama, anafuata hii lugha ingine kama Kiingereza, Sheng, Kiswahili. Sasa inakuja Kuleta mashida mashida.
inamwathiri baadaye. Oh, labda usalimie kwa lugha ya mama, alafu kuna mtu pale kwenye comment section ambaye atajibu.
Haya. Amorega.
Amorega. Na ni kabila gani?
Kikuyu.
Kikuyu. Sawa, shukran sana.